Kuna uzoefu unaofahamika huko shuleni. Mwalimu hujitahidi sana kufundisha kila kitu kabla ya mtihani. Hutoa mifano mingi, hutoa maswali kadhaa, huuliza na kutoa majibu yake. Uzoefu unaeleza kwamba muda wa mtihani unapofika, mwalimu wa somo hukaa kimya kimya kimya, akitaka ukumbuke yale aliyofundisha na mifano aliyotoa, ukasema umeelewa. Uzoefu unaeleza kwamba mwalimu wetu Yesu Kristo pia wakati fulani hukaa kimya kimya kimya, akitaka ukumbuke yale aliyofundisha na mifano aliyotoa, ukasema umeelewa. Mwalimu hunyamaza wakati wa mtihani, mwalimu hutulia wakati wa majaribu. Usishangae anapokaa kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Sio kwamba haoni kile unachopitia, sio kwamba hajui uzito wa majaribu. Usishangae kwa nini yuko kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Uelewa anaopima ni imani yako kwake, ishikilie, uthibitishe ulimwelewa. Usitishwe na ukimya wake, ni kawaida kwa mwalimu kunyamaza wakati wa mtihani. Mwalimu hunyamaza wakati wa mtihani, mwalimu hutulia wakati wa majaribu. Usishangae anapokaa kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Sio kwamba haoni kile unachopitia, sio kwamba hajui uzito wa majaribu.